Unahitaji maji? Chukua maji.
Ni kweli nilikuwa nahitaji maji, lakini nimemtuma mke wangu. Alafu maji gani mbona mekundu? Na wewe ni nani mpaka uniletee maji? Na kwa nini umevaa mekaniki? We nani?
Usitake kujua mimi ni nani. Chukua maji unywe.
Siwezi kuchukua hayo maji. Siwezi kunywa.
Nimekuja hapa kufuata pesa. Katika hela uliyolipa ya kodi ya nyumba kuna pesa imebaki. Sasa leo ndo nimeifuata.
Kaka, lengo na madhumuni kukuita hapa ni juu ya lile ambalo nimelisikia kutoka kwa mamdogo. Mimi nilikutana na mamdogo mzito na akanipa malalamiko mengi dhidi yako. Kweli umetutoa sisi kule kwenye nyumba ya urithi na umesema tuje kuishi huku katika nyumba yako. Lakini haukupaswa kule uweke wapangaji au mpangishe mtu bila hata kushirikisha ndugu zako. Na ukumbuke ya kwamba hata wazazi wetu walipofariki walisema ile nyumba isipangishwe. Sasa wewe umepata wapi nguvu na mamlaka ya kuweka wapangaji kule? Alafu mamdogo alipokufuata, sijajua mliongea nini, ila unaonyesha wazi ulimjibu majibu ambayo hayana desturi wala hayana heshima.
Yaani mdogo wangu, umeacha usingizi ndani, umekuja hapa kwa kuniambia upuuzi.
Hela iliyobaki kwenye kodi?
Ndiyo.
Wewe kama nani katika hii nyumba? Ikiwa baba mwenye nyumba nishampa pesa yake, imebaki kidogo na tumekubaliana baada ya siku 4. Sura yako ni ngeni, unakuja umebeba maji sijui ndio juisi sijui kitu gani sijui rangi nyekundu unaniletea mimi. Alafu unaniambia kwamba unataka pesa iliyobaki. Wewe nani? Ndugu yake baba mwenye nyumba au?
Narudia kukwambia, usitaki kujua mimi ni nani, bali nilichofuata hapa ni kodi iliyobaki.
Sina. Mzee, sina hiyo pesa. Nenda akamfuate ndugu yako mwenye kipara, atakwambia vizuri kwamba nimemwambia siku 4. Kama hii nyumba ya familia, mimi hiyo swala linihusu. Umeelewa? Yule mwenye kipara nilimwanzishia kodi yangu na ndo nitakayemalizia. Kwa hiyo mwambie anisubiri siku 4, nitampa hela yake.
Upuuzi? Yaani mimi naongea mambo ya maana, mambo ya msingi, unasema naongea upuuzi? Astaghfiru, astaghfiru. Mimi nakushauri kwamba ulichokifanya sio sahihi na unatakiwa kusikiliza sisi ndugu zako. Nini tunachokuambia?
Unanishauri nini? Unanishauri nini? Ina maana sasa wewe akili zako zinaungana na mama mdogo, si ndio? Tayari ameshakuweka chini, amekujaza maneno, amekujaza maneno. Ukaona hata mimi kaka na mudu, ngoja nikamwambie, si ndio hivyo?
Sawa. Nilikufuata kwa wema tu na nizungumze na wewe kama kaka yangu. Lakini kama unaona nilichokiongea hakina maana, basi sawa. Lakini labda nikwambie kitu kimoja tu. Iko ambacho unajaribu kukifanya kitakuja kukugharimu siku moja. Kwa mbili mbili kwa mbili mbili naenda na moja kichwani.
Aha. Unataka kujua eh? Sawa, utajua. Ila kesho nafuata hiyo pesa iliyobaki. Na nisipoikuta ndipo utakaponijua mimi ni nani.
Hii nyumba ya waganga au?
Leo nimewaita mwanangu pamoja na mdogo wangu. Unajua wengi wanapenda kutoa usia wakijiona kwamba hali zao zimetetereka.
Kwamba naona sasa uhai sina. Lakini mimi nimeamua kutoa langu la moyoni. Nikiwa mzima, nina akili zangu timamu, sina popote ninapoumwa. Mwanangu, usia wangu ninaokuhusia, endapo mama yako nimefumba macho, sitaki nyumba upangishe. Najua upo wewe na mdogo wako, lakini wewe ndio mkubwa. Ndio maana nakwambia wewe, ukiona tu mama yako nimekufa, hii nyumba usije ukapangisha. Umenielewa? Umenielewa ninachokiongea?
Wewe si unaambiwa wewe, misikio kama umetia mibunzi.
Mama, mimi nimekuelewa. Ila naomba nikuulize kitu. Kwa nini unazungumza hivyo? Kama hii nyumba tusipangishe. Kama inatokea tatizo lolote tunasema tukipangisha ndo maisha yetu yanaenda.
Mimi ndo nimeamua kwamba hii nyumba sitaki upangishe. Endapo mimi nimekufa, hii nyumba itabaki kuwa ya familia.
Sasa wewe Pashambe, usichokielewa hapo ni nini? Lugha inayotumika hapa ni ya Kiswahili. Wewe unaelewa na mimi naelewa. Ulishaambiwa usipangishe.
Kwani mimi sijamuelewa na wewe? Ni mabora ungeniita peke yangu. Mama, mimi nimekuelewa, acha niondoke. Vipi? Tunaondoka wote mama mdogo tukaachane mbele hapo.
Kwani nilipokuja tulikuja wote?
Na mimi sijakwambia kama lazima, nimekuuliza tu.
Na mimi nimekujibu.
Kijana wangu, umetumia akili kweli kweli kuja leo tena hapa nyumbani. Hivyo unaweza kujua kwa nini siku ile nilikuminyia kijicho baada ya kukwambia nyumba usipangishe?
Kiukweli mama, sijafahamu na ukaniweka njia panda, na nilivyorudi nyumbani nikaa na kujiuliza, na ndio maana nimejiongeza nikasema subiri nirudi tena kwa leo, ili mradi mama aniambie shida nini au tatizo nini, maana nilitamani tena pale kuendelea kukuhoji nikashindwa baada ya kunipa ile ishara yako.
Umefanya vizuri. Sikulitaka kuliongea hili mbele ya mamako mdogo. Na maana yangu kukwambia nyumba usipangishe. Mwanangu, dunia ina mengi. Hii nyumba mimi sikuijenga kwa halali. Ni mambo ya kishirikina. Nimetoa sana roho za watu mpaka nafanikisha kujenga hii nyumba. Sasa endapo ukija ukipangisha hii nyumba, hao wapangaji hawatakuwa na amani. Yaani itakuwa ni mauzauza tu. Ndio maana nakwambia mwanangu, endapo nimekufa, hii nyumba usije ukapangisha, usije ukapata madhara wewe mwanangu.
Hapo mama ndo umeniweka wazi. Hapo ndo umesababisha niweze kuheshimu maneno yako ambayo umezungumza. Mama, nikwambie kitu. Hakuna jambo muhimu kama hilo ambalo umeniambia. Kabisa kabisa. Na nitaendelea kuheshimu mawazo yako. Ila binadamu unajua tulivyo. Inawezekana nikatangulia hata mimi mbele ya haki, wewe ukabaki, au ukatangulia wewe mimi nikabaki. Yote yanawezekana. Ila kikubwa zaidi mama, nashukuru sana kwa kuniambia ukweli. Na nimeamini mamangu unanipenda. Na nakuahidi sitoipangisha hii nyumba yako. Hata kama ikinitokea shida kiasi gani. Nitaendelea kumwomba Mungu nibaki na msimamo ambao wewe umeniachia.
Sawa sawa, usije ukapuuzia kabisa. Maana yake niliowaua sio wanyama, ni binadamu. Roho za watu zimeteketea.
Mimi niseme asante mama.
Vizuri sana.
Siku njema.
Hapa kinachotakiwa hapa kodi yangu irudi. Kiukweli. Au baya ubwela atakuja kufa mtu king'ang'anizi. Unaweza kung'ang'ania sehemu ukaja ukafa. Huyu naye nani mbona mrefu kama mkojo? Kavaa kaniki. Mganga huyu. Mke wangu.
Mke wangu. My wife. Mbona kimya? Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu, umepata na nini? Mke wangu. Mke wangu. Baby! Baby!
Mume wangu, mbona hupo huku wakati umeniagiza maji na kuja sebuleni sijakukuta? Mume wangu, mume wangu.